Kwanza sikiliza hizi sauti, alafu nitakufundisha kitu.
Hii ni sauti yangu inavyosikika kabla sijafanya noise reduction. Na hii ni sauti yangu inavyosikika baada ya kufanya noise reduction.
Ili kupata sauti ambayo inasikika vizuri haikuhitaji wewe kuwa na mic nzuri. Hata kama hauna mic, na kuhakikishia kuwa kama utanisikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii, utaweza kupata sauti nzuri inayosikika vizuri kama hii. Unachotakiwa kufanya wakati unarekodi video yako au unarekodi audio yako, hakikisha unarekodi katika sauti ya juu kabisa. Kwanza kabisa lazima uwe na audio ambayo unataka kuisafisha, na kama hauna basi nitakuelekeza njia rahisi ya kuweza kuipata audio yake. Kwa mfano, labda nimesha rekodi video yangu kama hii hapa, lakini sina audio yake. Unaweza ukaona inasikika kama hivi.
Na baada ya hapo utagusa setting and privacy. Na baada ya hapo
Okay, hiyo ndo sauti ambayo inatoka katika video ambayo nimerekodi. Ili kuibadilisha kutoka video iwe audio, unaweza kutumia mbinu hii. Utahitajika kuconvert video yako kwenda audio. Kama una application ya Sender basi unaweza kuitumia pia kama converter, lakini kama hauna unaweza kudownload yoyote Play Store ama App Store kama itakufaa. Kwenye Sender hapa chini upande wa kushoto kuna neno limeandikwa to MP3. Utagusa hilo neno na then itakuleta kwenye ukurasa kama huu. Utagusa select video kwa ajili ya kuchagua ile video ambayo unataka kuipeleka kuwa audio. Na baada ya hapo utakwenda kuichagua ile video yako ambayo unataka kuiconvert kutoka video kwenda audio. Baada tu ya kuigusa, ndani ya sekunde chache itakuwa tu tayari imeshabadilishwa kuwa audio. Okay, kufikia hapo tuna audio ya ile video ambayo tunataka kuiboreshea sauti yake isikike vizuri. Kwa sasa hii audio ipo katika mfumo wa MP3. Ili iweze kufanyiwa usafi lazima iwe katika mfumo wa WAV. Ili kuipeleka katika mfumo wa WAV kuna app maalumu tutaitumia. Utatumia browser yako kusearch jlquantum.com kama ambavyo nimekuandikia hapo, na then utadownload hii app inaitwa Audio Lab with free premium features. Kwa kuwa hii app ninayo tayari kwenye simu, sina haja ya kuidownload tena. Okay, ukisha download application yako itakuwa na muonekano kama huu hapa hivi. Then utaifungua hii app kwa ajili ya kufanya conversion. Ukumbuke kuwa bila kuibadilisha kuwa WAV hutoweza kufanya noise reduction. Okay, nitakwenda nitagusa convert. Baada ya hapo nitakwenda kugusa kuselect ile audio yangu. Then hapa unaweza kuamua kuibadilisha jina au kuisave kama ilivyo. Baada ya hapo nitagusa save. Then nitakwenda kufungua new tab na nita search Adobe Podcast. Nita search Adobe Podcast. Nita search kama hivyo na nitasubiri baada ya muda kidogo. Ni hii hapa ya kwanza kabisa, nitakwenda kuifungua. Kama hauna account utahitajika kutengeneza account. Then utagusa haya maneno yameandikwa sign in. Na hadi hapo account yangu itakuwa tayari imeshatengenezwa. Okay, na kinachofuata utakwenda kuscroll kushuka chini hadi ambapo utakutana na hii option imeandikwa enhance speech. Then utagusa start enhancing na itatuleta kwenye ukurasa kama huu. So hapa tutahitajika kuupload ile sauti yetu ambayo tulibadilisha kutoka video kwenda MP3 na kutoka MP3 kwenda WAV. Na then hapa utachagua choose file na utakwenda kuichagua ile audio ambayo umeshaiconvert kuwa WAV. Ikikuleta kwenye peji kama hii, itakubidi usubiri ndani ya dakika chache. Moja, unaweza ukaona nimeandikiwa your audio is ready, na unaweza ukaona faili yangu ni hii hapa. Na ukiangalia hapa chini kwenye hii enhance speech inaonyesha kuna button kama imewaka, kwa maana ya kwamba faili langu limeshatengenezwa. Kwa hiyo nitakwenda kuplay kabla na baada uweze kuona tofauti. Ngoja ni play kwanza hii baada ya kutolewa zile noise.
Una wasiwasi kuna mtu amelogin katika akaunti yako ya TikTok pasipo ruksa yako na wewe huna uhakika katika hilo.
Na kabla haijafanyiwa noise reduction ilikuwa inasikika kama hivi.
Basi fanya hivi ili kumuona. Upande wa kulia juu kuna alama ya menu, vistari vitatu, utavigusa.
So guys, mpaka hapo unaweza ukaona kuna tofauti kubwa kati ya sauti ambayo haijatolewa kelele na sauti ambayo imetolewa kelele. Okay, ili kuweza kuipata hii audio utakuja kugusa hii button imeandikwa download. Kulingana na spidi ya internet yako, audio hiyo itadownloadiwa. Na kitakachofuata ni kuunganisha ile sauti ambayo umeifanyia noise reduction pamoja na ile video yako. Na nitatumia application ya CapCut kufanya hivyo. Okay guys, application ya CapCut hii hapa nitakwenda kuifungua na baada ya hapo nitakwenda kugusa new project.
Na baada ya hapo nitakwenda kuichagua ile video ambayo ilikuwa na ile sauti ambayo tuli extract au tuli convert. Kwa hapa ninachokwenda kufanya, nitakwenda kuigusa kama hivyo na then nitapunguza sauti hadi mwisho katika hii video ili sauti iliyopo huku isisikike kabisa, na nitakwenda kuadd ile sauti ambayo imeshatolewa makelele tayari, sauti ambayo nataka isikike. Kwa unaweza kuona sasa hivi ukiplay hausikii sauti yoyote kwa sababu nimemute. Kwa hiyo nitakwenda kugusa add audio, na baada ya hapo nitagusa sound, na baada ya hapo nitagusa files, na baada ya hapo nitakwenda kwenye ile sound ambayo mimi nataka kuiongeza, kwenda kuigusa, then nitakwenda kugusa plus. Kwa hiyo sasa hivi ukiplay hii video itakuwa inasikika kama hivi.
Kama una wasiwasi kuna mtu amelogin katika akaunti yako ya TikTok pasipo ruksa yako na wewe huna uhakika katika hilo, basi fanya hivi ili kumuona. Upande wa kulia juu kuna alama ya menu, vistari vitatu, utavigusa hivyo, na baada ya hapo utagusa setting and privacy, na baada ya hapo utagusa security and permissions.